Katiba Ukawa Edward Lowassa ameendelea na kampeni zake kuwania nafasi hiyo mkoani Njombe, huku akiahidi kushughulikia upimaji wa ardhi ya vijiji kwa lengo la kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji nchini. Akihutubia wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako kwenye viwanja vya polisi, Lowassa amesema suala la umiliki wa ardhi ni miongoni mwa sera muhimu zilizopo kwenye ilani ya Chadema. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Njombe.
Siku ya pili ya kampeni za mgombea wa Chadema kupitia Ukawa Edward Lowassa. Safari hii akainadi sera ya umiliki wa ardhi kama suluhisho la migogoro kati ya wakulima, wafugaji na wawekezaji wakubwa.
Maana haiwezekani Watanzania wale wale, ndugu wale wale, waanze kupigana kwa ajili ya ardhi. Tunayo ardhi ya kutosha. Pendekezo la pili katika ilani ni kwamba tupime ardhi, tuwakabidhi wanavijiji na serikali za vijiji, kwa sababu ukiacha ardhi hivi hivi bila kupimwa, bila kupewa thamani, wanakuja watu wa nje wanakaa wanachukua ardhi ile, wanasema haina mwenyewe. Ardhi ya Tanzania ina wenyewe na wenyewe ni Watanzania na vijiji vyao.
Kisha Lowassa anasema kuwa endapo wananchi watampa ridhaa ya kuongoza nchi, atahakikisha kuwa uchumi unakuwa imara na kuwanufaisha walio wengi.
Na uchumi huu unaweza, uchumi huu ambao una pamba, uchumi huu ambao una shai, uchumi huu ambao una dhahabu, uchumi ambao una gesi, kwa nini tushindwe? Na wahakikishia Watanzania kokote mliko, chini ya uongozi wetu, mkitupa ridhaa na Mwenyezi Mungu akikubali, tutakuwa na spidi ambayo haijawahi kutokea, tutakuwa mbele kimaendeleo.
Naye mwakilishi wa chama cha CUF Rajabu Mbaruku kutoka Zanzibar anasema wabunge na madiwani wa vyama vinavyounda Ukawa wakichaguliwa watasimamia ipasavyo kuboresha sekta ya afya na elimu.
Yeye hafichi, anakuwa mwazi, anasema kama kuna kitu ambacho anakichukia basi ni suala zima la kuona Watanzania ni maskini.
Kujiendeleza, sio makundi machache machache madogo madogo ambao wanatumia rasilimali za nchi hii kwa ajili ya manufaa zao binafsi tu.
Mgombea ubunge wa Chadema wa jimbo la Makambako Orafu Mhema akaahidi kutatua kero za muda mrefu za maji na umeme zinazowakabili wakazi wa Makambako.
Tatizo la maji linakwenda kwa historia. Tunakunywa maji machafu Makambako, tunapata matatizo ya maradhi, magonjwa, hospitalini hakuna dawa. Tarehe 25 fanyeni haraka.
Irene Mwakalinga, TBC, Makambako, Njombe.